I want to build for her big mansionette, and yeah, if God allows, to buy for her one of her biggest dream, of which it has been to drive her own vehicle and also to help more kids. That's okay, it's her big ambition as well, to have a very big orphanage. And if I can accomplish that, and by my help and other children who will be done with here, yeah, it will be one of my greatest wishes.
You cannot hope to build a better world without improving the individuals. To that end, each of us must work for his own improvement and, at the same time, share a general responsibility for all humanity, our particular duty being to aid those to whom we think we can be most useful. These were the words of Marie Curie. In Fuata Nyayo slums of Nairobi, I meet Evelyn Opati, a widow who lives with 50 children in a humble abode. Her husband, Andrew Opati, opened a children's care center in 2006, but passed on immediately after realizing his dream of establishing a children's care center for orphans, street and destitute children.
Kwa majina naitwa Evelyn Opati. Mimi mahali ambapo nipo hapa mimi ndo nimesimamia, na mwanzilishi mahali hapa alikuwa anaitwa Japhet Andrew Opati, na alirejesta mahali hapa 2006 na akakuja na akaweza kutuacha. Wakati nilipoenda akaniita akaniambia, mambo tumeanza mambo ya huduma ya watoto, usiwachilie kwa njia. Tukaweka hiyo children's home.
Before his death, he asked his wife Evelyn to continue supporting more kids, especially those that were young and needed help. She's continued to do this because she vowed to carry on. She shares that among a total of 50 children in the care center, most of them were brought here while they were young, between 0 to 2 years old.
Na hao well wishers ndo tunaona kwamba hawa ndo wamekuwa msaada katika mahali hapa.
Her greatest support are the well-wishers who occasionally visit the care center.
Mwanzo tulikuwa na dona, ilisemekana alikuwa na kansa akaaga. Tangu huyo dona akufe, tukakuwa na shida kubwa ya chakula, mavazi, watoto kwenda shuleni. Walikuwa natoka UK. Katika Uchumi Supermarket ilikuwa katika msaada mahali hapa tena. Ilikuwa inatusaidia nduma, viazi ya kienyeji, cabbage, carrot, na amekuwa akitusaidia mpaka chakula kama unga, kama sukari ambayo imetoboka tulikuwa tunapewa. Na tangu Uchumi iweza kutoka, tukakuwa na neighbors, tukajaribu kweli kama anaweza kutupea, imekuwa ni shida kwetu kupata msaada.
Some of the children here are in secondary schools and a few in colleges and or universities. Susie lost her parents when she was a toddler and was brought to the care center by a relative. Today she's a second year at the University of Nairobi pursuing a degree in project management.
Wanaendelea na shule, wako sekondari, ili tuweze kusaidia watoto wengi na tupate mahali ambapo watoto wanaweza kucheza, wanaweza kukua wakikuwa uhuru, na mahali ambapo hata mtoto akitaka kwenda, akitaka ikuwe na library ya vitabu, mtoto akitaka kusoma akuwe na nafasi yake. Inaweza kutusaidia na chakula, mavazi. Unapata kuna mtoto ametupwa kwenye mtaro, huwezi mwacha. Sasa jukumu naweza kwenda kwa polisi karipoti kuna mtoto ambaye amepatikana, na huyu mtoto utamwacha ni kiumbe, ni malaika. Napata kuna mtoto ambaye ako ametoka kwa street. Huyu mtoto angependa na kulilia na kuambia ningependa kusoma. Huwezi kumwacha, maana serikali inasema kama mnaweza kutoa watoto kwa street, at least watoto wetu wapate education, wasiwe omba omba katika njia. Napata wana rape kama wakiwa wengine wana sodomize watoto wengine, na hiyo ndio inakuwa trick kwa watoto.
Elizabeth Kavata is the children's matron at the care center. Her work is to guide and mentor them. They come from various places and they need to be guided so that they are able to stay together in harmony, she says.
Unajua saa zingine hawa watoto watokangi mahali pamoja. Kila mtoto anatoka sehemu mbalimbali. Najaribu kuwaongelesha ili nikiwaweka mahali pamoja ndio wakuwe marafiki kwanza na wakuwe na tabia mzuri ndio wapendane.
Kizito Yugi is a community health worker, gender and children's officer. He supported her with issues that include advising on children's health and safety in the care center.
Tulikuwa tunaona wanasaidia, maana naona kuna watoto wale watima, anakaa naye hapa, anakimbia hapa na pale kuangalia vile jinsi watoto watakimbia, wataenda shule na jinsi watoto wanaweza pata chakula. Hiyo ndio saidishi tunaona yeye anashughulika naye sana na amesaidia wengi, na tena hapa iko na watoto wengi.
Freddy Ongosi lost his parents when he was very young. Her aunt with whom he was living left him in the CBD of Nairobi. The police picked him and brought him to the care center. He's currently in Form 1.
Tulikuja naye Nairobi nikiwa mdogo, akaweza kuniacha town Nairobi, ndio nikapelekwa police station. Police station ndio ikanichukua wakanileta mahali hapa nikiwa mdogo. Ndio nashukuru Mungu ameniwezesha, nimesomea hapa hadi sasa niko form 1. Naweza tushukuru hayo, na ule mtu wote anaweza tusaidia mahali hapa, ile tusaidie. Kuna wanafunzi wengine wasomi na wanapenda kwenda shule, tungependa mtu mwenye ako na roho safi atusaidie. Mimi naweza tu kusema Mungu ambariki, juu penye amenitoa ni mbali sana.
Felix Otieno was brought to the care center by the area chief. He was left with his aunt after the death of his parents. Because of poverty, his aunt could not support him. She later took him to the care center. His father died 1 year after he was born.
Alikufa pia babangu. Nilizaliwa 2002, alikufa 2003. Yaani hata siwezi mjua yani. Mimi nilikuwa naishi tu huku kwa hood. Thanks to mom. Right now nilipata through mom nikapata sponsorship, nikaingia form 1. Mimi naweza kupenda kuambia mama asante kwa mahali nimefika. Bado safari bado. Na mimi sitamsahau. Kaa pia kungekuwa na ma sponsorship zingine pia wapate, mimi ingekuwa tu ni sawa tu.
Caroline Jelua was born in Mathare. In 2009, her father died and life gave them a complete twist. Her mother lost her job. She and her brother decided to go to the CBD to beg for food and handouts. Their close relations grabbed her father's assets and so they had little or nothing to inherit. In 2010, the police handed them to Evelyn's care center.
Maisha ilikuwa ngumu, tuko hadi tunaenda shule, hakuna chakula, kulala tu ni hapo kwa street, unategemea yani ya kuombaomba kwa street kwa watu. Tukaamua kujipeleka pale Kamkunji, huu wakaitanga mamu wetu, wakamwambia katikati ya watoto wawili uchague mwenye utaenda naye. Alituchukua si wote. Hiyo ilikuwa 2010. Nikaishi na nilikuwa class 2. Nikaendelea na masomo yangu vizuri, nikaona hapa life ni mzuri, nikaendelea kusoma hadi saizi niko form 3. Nashukuru Mungu na nashukuru mam sana. Mungu ambariki. Naomba sana Mungu aweze kuniwezesha ili nikimaliza masomo yangu nitakuja kusaidia watoto wengine kama mimi.
Peter Walubengo also lost his parents while he was still suckling. His grandmother gave him porridge for his weaning. He was later handed over to his aunt. It didn't go well as the aunt one day burnt his head with hot water, he says.
Ilinichoma, sikupelekwa hospitali, nilikuwa nakaa kwa nyumba, akinikia tu shoshangu akanikia tu chumvi. Alafu shoshangu aliongea na chifu wa huko hivyo Makongeni, alafu akaambia chief, chifu akakuja akauliza mama kama anaweza nisaidia. Sasa hivi mnaniona hivi nimesaidiwa na mama, nasema ni asante. Niko class 5.
Leonard's father died immediately upon release from prison. They were living in Kibera. His mother is lame. He chose to go to the street and beg for food and handouts so that he would feed his lame mother.
Natoka jela akakuja akakufa. Na huyo muda alikuwa hatujiwezi, babangu alikuwa anakunywa pombe. Na mamangu ni kilema, hajiwezi, anatembelea chini. Sasa sisi, sababu mimi sikuwa pahali pa kuenda, nilikuwa tunatembea tembea, tunalala nje, niombe chakula, saa zingine niokote kwa pipa, nilikuwa Kibera. Niokote kwa pipa, nipate mamangu pahali yako nampea. Sasa mimi nimeishi maisha ya shida, mvua ikinyesha nanyeshewa nje. Zingine kama ni usiku, napigwa na chokora wengine. Sasa mimi nilikuwa nakaa maisha ya chokora, wananikimbiza kama nimepoa kitu wananikimbiza wananinyang'anya. Mimi sikuwa na venye naweza jitetea. Lakini saa hii pahali niko, nasema ni asante wenye wanaweza kujitokeza kutusaidia kwa na chakula na kusaidia watu wengine kuenda shule na school fees, na hatuna viatu, Na bagi za shule na uniform. Hata nguo zimetuishia na viatu za kukanyagia huku nyumbani. Mtusaidie sana, tuko na shida. Lakini nashukuru kwa yote yenye mama huyu anatutendea.
Susan Asiko joined the home when she was a toddler. She's now in second year at UON pursuing project management, but she's been out for over 1.5 years due to lack of school fees. Her greatest wish, build a mansionette for Mama Everlyn, buy her car which she really hopes to drive someday, and support the children in the care center.
Mine is to thank her so much. Now I'm in Nairobi University, second year, and through her and also other support well-wishers, it has been a great, difficult journey, but also I just thank her a lot because without her, I could not be here maybe, or rather I could not be someone that I am right now. So I thank her a lot, and whoever will be reached with the Kaloleni Care Support Center would like you to help us in one way or another. Mostly it's education. There are most of the kids, because of how life it is right now, and we want support from outside. As I've said, education-wise, mostly because it's the key to success. And without it, we can't pursue what we want. I'm hoping and praying that I to help others also as well, to give back to the community, and mostly to help in the same orphanage that I've been in, because it's us who we have been helped at some point, and also we have to help at some point. Because I can't say that I'll make my own big orphanage, and here it hasn't grown yet. So my biggest prayer is to come back and help the rest. I want to build for her big mansionette, and if God allows, to buy for her one of her biggest dream, of which it has been to drive her own vehicle, and also to help more kids. That's okay, it's her big ambition as well, to have a very big orphanage. And if I can accomplish that, and by my help and other children's will be done with here, it will be one of my greatest wishes. I'm in Nairobi University, second year, though right now I'm not in session because of school fee. It has been of great challenge. As I've said, she has a lot of kids to take care of and also to take to school. But due to money, it's been so hard. It's almost now a year and a half.
For Nation Digital, I'm Dickens Gicho.